Yako iliyo bora nakupa mume wako. Ikatarabasandarabasanderebo. Yamasera yandorobo. Hebu naomba mtumishi wa Mungu, maombi haya ninafanya tofauti kidogo.
Ayajibuye maombi
Naomba nyinyi wote mpande huku mbele katika jina la Yesu.
Mungu
Karabasa.
asikiaye maombi yetu.
Oh, Baba, katika jina la Yesu.
Yuko
Hebu naomba
Yuko
yule aliyeko mbele kwenye ngazi hapo, panda hapa njoo, panda hapa njoo. Wewe uliyeko kwenye ngazi, panda njoo, panda njoo, njoo mtumishi.
Yuko Mungu
Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Ninakupaka mafuta ya Roho Mtakatifu ya kuingia kwenye ndoa takatifu katika jina la Yesu, na ninaamuru msamaha wa Roho Mtakatifu kinyume na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu. Shira masante mama mama santa rekeseke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mikono yako juu katika jina la Yesu. Ninakupaka mafuta ya kuingia kwenye ndoa takatifu, na kila milango iliyokuwa imefungwa ninaifungua. Kila vizuizi vilivyoshikilia maisha yako na viondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza na ikawe sasa, ikawe sasa. Unapovuka 2024 kwenda 2025, Bwana akalithibitisha agano lake. Amen. Kwa jina la Yesu. Jina masakata. Ninatangaza wema na fadhili za Bwana kwako. Mungu akupe sasa ndoa yako takatifu katika jina la Yesu. Milango yote iliyofungwa naifungua, naifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru ndoa takatifu katika maisha yako in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Naamuru rehema za Bwana, ninaamuru msamaha wa Bwana kinyume na vifungo vyote ulivyovisababisha mwenyewe. Na sasa ninatangaza wema wa Mungu uende na wewe katika jina la Yesu. Mungu akupe ndoa iliyo takatifu kwa neema na kibali cha Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea. Shira masanda na babasi. Katika jina la Yesu. Ninakupaka mafuta ya kuwekwa huru dhidi ya vifungo vyote na vizuizi vyote, havina mamlaka tena katika maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akakupe ndoa iliyo takatifu kwa jina la Yesu.
Asikiaye maombi yetu.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaamuru sasa kila tabia ambazo zinazuia muujiza ziondoke kwako kwa jina la Yesu. Ninakupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana akakupe ndoa takatifu katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ithibitike kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iwe mwisho leo, hiyo nguvu inayokuzuia ndoa ya ujinini iondoke, ndoa ya ujinini iondoke, ikuachilie, ikuachilie, ukafunge ndoa sasa ya kweli, ya kweli, ya kweli, ya kweli, ya kweli, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndoa ya kuzimu, toka ndoa ya kuzimu kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba wahudumu, naomba katika jina la Yesu. Kila milango iliyofunga juu ya maisha yako ili usiolewe, naifungua sasa, naifungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakupaka mafuta ya kibali 2025 utaiona ndoa yako kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu ninaondoa kila milango ya kuzimu iliyoshikilia ndoa yako na lile pepo la hasira lililotumwa kwako ili likutese, likuondolee baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakutangazia Bwana wa mbingu na nchi, nafungua ndoa takatifu juu ya binti huyu kwa jina la Yesu.
Kibali ndani yako, naweka kibali, nuru ya Bwana ikaangaze na kila kelele itazizima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakupa utambulisho mpya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakupe ndoa na baraka za Bwana ziambatane na wewe kwenye hiyo ndoa yako. Ninaondoa delay, ninaondoa roho ya kuahirishwa, ninaondoa roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 2025 inene mema juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Karabasaka. Bwana ninapaka mafuta binti yangu huyu kwa ajili ya ndoa mpya, kwa ajili ya ndoa yako takatifu kutoka kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Libasa karabasa yamasenda masandelelebo ramasanda rabababasa. Namtambulisha Bwana wa majeshi, namtambulisha kwa jina la Yesu. Neema yako itembee naye kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta kila taarifa zote katika jina la Yesu. Ninakupaka mafuta na ninachora alama ya ushindi mbele yako kwa jina la Yesu. Bwana akakupe ndoa ya baraka, Bwana akakupe familia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza na iwe kwako kama ninavyoamuru kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatambulisha maisha yako tena kwa mara nyingine, natambulisha kwa namna mpya kwa jina la Yesu. Bwana wa neema akakupe ndoa takatifu, sio iliyotoka gizani, takatifu sana kutoka madhabahuni pake. Na 2025 Bwana aseme juu yako kwa ukubwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabasanta Ramasanta Karamasanta, ninaondoa roho ya hatia ndani yako kwa jina la Yesu na kupaka mafuta kwa upya reba santaraba na kutambulisha kwa jina la Yesu. Bwana akakupe sasa mume wako aliyetoka kwake katika jina la Yesu, na kuombea kibali na kuombea baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya Yesu itembee na wewe kwa jina la Yesu. Ninakutambulisha katika jina la Yesu. Bwana akujengee madhabahu ya ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa neema atakupe ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu, ninaondoa kila taarifa, kila mahusiano yasiyokuwa ya kwako ninayafuta, ninakupa sasa roho ya baraka iwe juu yako kwa jina la Yesu. Bwana akutambulishe, Bwana akupe, Bwana akupe kwa jina la Yesu Kristo. Neema yake itembee na wewe. Shela masana katika jina la Yesu. Mungu wa neema, ninaamuru sasa kila milango iliyofungwa naifungua, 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 naifungua kwa jina la Yesu. Bwana akupe ndoa, Bwana akupe mume wako aliyetoka kwako kwa jina, milango yote iliyofunga, kila maagano nayavunja kwa jina la Yesu. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kila vita na milango ya kuzimu iliyoshikilia maisha yako ili uwe wa chini, uwe wa chini, ikuachilie na Bwana akakupe ndoa ya kweli katika jina la Yesu. Vifungo vyote viondoke kwako, viondoke kwako, viondoke kwako, viondoke kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shela mayande bosa.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi.
Naachilia neema na kibali cha Bwana kwa ajili ya ndoa yako kwa jina la Yesu. Mungu akakupe ndoa iliyotoka madhabahuni pake, ukamkubalie mume wa ujana wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema na kibali cha Bwana viende pamoja na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wanadamu,
Ora masanda
Bwana unafanya
naamuru sasa Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Mungu akutambulishe. Mungu akupe katika jina la Yesu. Neema yake iende pamoja na wewe.
Haufanani na kitu,
Ninafuta ndoa ya kwenye ndoto, ndoa ya kwenye ndoto naifuta. Ikuachie, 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 ikuachie.
haufanani,
Ndoa ya ujinini, toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
haufanani,
Kila milango aliyofungua naifunga sasa kwa jina la Yesu,
Bwana haufananishwi na kitu,
katika jina la Yesu. Ninaondoa
matendo yako ya ajabu
maarifa ambazo unazo na zinaondoa hadhi yako kwa jina la Yesu.
na kitu,
Bwana akupake kwa upya, Bwana akupake kwa upya, Bwana akupake kwa upya, akupake kwa upya.
uaminifu wa milele. Jehova,
Yabasata baba baba, yamasata baba baba, yabasata, katika jina la Yesu.
wewe ni mwisho na kitu, haufananishwi.
One minute, one minute. Hallelujah. One minute.
Yeah.
Naomba mnisikilize vizuri. Naombea watu ambao hawajawahi kuolewa na hawakai na mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ananisaidia kukusaidia kwa sababu hata ukija hutapokea. Haya ni maombi ya kiagano kwa ajili ya wale ambao hawajawahi kuingia kwenye ndoa. Sawa eh? Unanielewa? Karabasante barake kabaraboshike, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaondoa pazia lililowekwa kukuzuia usiende katika jina la Yesu. Ninakupaka mafuta ya kibali, mafuta ya kibali, mafuta ya kibali kwa jina la Yesu.
Haufananishwe
Na ninakupa ndoa sasa ya baraka kutoka madhabahuni pa Mungu kwa jina la Yesu.
na kitu, matendo yako ya ajabu
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
na kitu,
Shikata katika jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu
Oh, naamuru juu yako ndoa ya baraka ndani ya kike.
na kitu, uaminifu wa milele
Bwana anaiachilia, na kwa mamlaka nilionayo Milango yako sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea sasa mume wako kutoka madhabahuni pako kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu iwe juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia kibali cha Roho Mtakatifu juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ngome ambazo shetani ameziweka mbele yako ninakuvusha kwa mamlaka nilionayo. Na sasa Roho Mtakatifu anakuingiza kwenye ndoa na anakutambulisha kwa namna nyingine. Na ruhusu sasa ndoa ya baraka kutoka madhabahuni pa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea. Amen. Katika jina la Yesu ninaamuru kibali cha Roho Mtakatifu juu yako. Shira baba santi baba rama mama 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 rama mama mama seketere. Bwana, tembelee binti huyu, naondoa kila madhabahu inayoongea kinyume na yeye kwa jina la Yesu. Haina mamlaka, namtambulisha sasa, ukawe na uheri na ndoa ya baraka kwako kwa jina la Yesu. Huyu naomba kusikilize. Huyo uje ofisini, nitakuombea ofisini. Katika jina la Yesu. I pray. Shatira makatia. Katika jina la Yesu ninakutamkia ushindi juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karabasaka, karabasaka. Hiyo ndoa ya ugenini ikuachie, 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 ikuachie. Hautaolewa kipepo, hautaolewa kipepo. Hiyo ndoa ivunjike sasa, ivunjike sasa. Haya, toka, toka wewe pepo mchafu, toka mwachie, toka mwachie. Anakwenda kuolewa madhabahuni. Haya, mwachie, mwachie. Naivunja hiyo ndoa na hiyo agano. Haya, toka, haya, toka, haya, toka. Moto huu unashuka juu yako kwa jina la Yesu. Toka, mwachie. Na sasa natambulisha ndoa mpya ya baraka ambayo imetoka madhabahuni pa Mungu, apokee kwa jina la Yesu. Shira masaka rakasata rababasaka. Katika jina la Yesu ninaondoa kila mizigo uliobeba. Naona kuna mizigo umebeba wewe kwa njia ya ndoto, unaingiliwa, unateswa kwa njia ya ndoto. Hizo roho zikuachie sasa, zikuachie sasa, na kuzungushia kuta za moto, na kuzungushia kuta la moto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akufanye upya na akupe ndoa yako kuanzia sasa. 2025 inene mema juu yako. Amen. Katika jina la Yesu. Bwana, ninamtambulisha binti huyu kwa upya kwa jina la Yesu. Milango yake iwe wazi, iwe wazi, iwe wazi, iwe wazi kwa jina la Yesu. Ninampa ndoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Karabasaka. Ninaamuru upya wa binti huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Apokee, apokee sasa ndoa ya baraka kutoka madhabahuni pako. Yes. Yes. I lose every chains, every chains, every chains. Moto wa Bwana, hii ni madhabahu ya Mungu, hii ni madhabahu ya Mungu, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto. Fire! Toka! Toka, mwachilie. Toka! Sera masatara. Katika jina la Yesu natambulisha maisha yako kwa upya kwa jina la Yesu. Ninakupa ndoa ya baraka kutoka madhabahuni pa Bwana. Bwana akupe sasa, Bwana akupe sasa kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kiti cha rehema katika jina la Yesu. Ninakupa ndoa, ndoa ya baraka kutoka madhabahuni pa Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Naamuru vifungo vyote viachilie maisha yako. Bwana akuondoe kwenye madhabahu hiyo. Bwana akuondolee mikono ya shetani na kila kufungwa kwa ufahamu. Bwana ninamfungua kutoka vifungo na ninamtamkia na kumpa ndoa ya baraka kwa jina la Yesu. Amen. Ninatangaza wema na fadhili za Bwana juu yako. Milango yote iliyofunga ili usiolewe, naifungua, naifungua, naifungua. Pepo la hasira lililotumwa ili liwe linakuharibia maisha, naondoa hiyo nguvu, ninakupaka mafuta na achilia kibali juu yako kwa jina la Yesu. Pokea ndoa, pokea ushindi, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila milango iliyoshika na kuachilia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramasira bakayande, ninakupa majina mapya, majina mapya katika maisha yako, na nuru ya Bwana inaangaza. Bwana anakuinulia mume wako kutoka patakatifu pake kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi huo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaamuru ndoa takatifu, ninaamuru ndoa takatifu katika maisha yako, ninaamuru ndoa takatifu. Araboseketerebo, naondoa kila tabia zinazokuzuilia kwenda kwa jina la Yesu, na kupaka mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Karamasante katika jina la Yesu ninakupa utambulisho mpya. Kila taarifa zako zilizokutesa hata wewe mwenyewe nazifuta, na sasa Bwana anakupaka mafuta, nami nakutambulisha ukawe na ndoa sasa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu ninaamuru mamlaka za kiungu zishughulike na binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichojificha ndani yake kikafichuke kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru mipango ya kuzimu isipate kibali tena katika maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutangazia sasa upya wako kwa damu ya Yesu, ukapokee kutoka patakatifu pake. Amen. Shira masanta rababasa. Kwa jina la Yesu ninatangaza wema wa Bwana na mamlaka za kiungu ziwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila milango iliyofungwa naifungua, na kila nguvu inayozuia usiende naiondosha katika maisha yako. Toweka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakupaka mafuta na nakupa kibali sasa cha Roho Mtakatifu katika maisha yako. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wa neema, Mungu wa kibali, ninaamuru naamuru ndoa sasa. Bwana wa majeshi ukape ushuhuda 2025 ikaongee kwa ukubwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaamuru kibali cha Bwana kiwe juu yako. Bwana akutambulishe na kukupa ndoa iliyo takatifu sana kutoka madhabahuni pake. Nami ninakupa kwa mamlaka nilionayo katika jina la Yesu Kristo. Pokea ndoa na 2025 uwe ni mwaka wa ushuhuda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.
Mahusiano ya kishetani yanayozuia milango yako kwa jina la Yesu, njia yake iwe nyepesi na iwe wazi, ili wewe Bwana ujifunue. Nami nampa sasa mume wake kutoka madhabahuni pako katika jina la Yesu.
Yaliyochukuliwa na mwovu anasema
Kwa jina la Yesu, hapo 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 hapo, shikatata. Kwa jina la Yesu ninatambulisha maisha yako kwa upya, na ninakupa mume wako kutoka kwenye kiti cha mamlaka, kiti cha enzi, kiti cha ushindi, kiti cha uweza. Bwana akupe, Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Ramasakadabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabasaka, kila milango iliyoharibiwa na shetani ninaibomoa na kujenga milango mipya, na ukaingie sasa kwa malango hayo mapya kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mlango wa Bwana useme na wewe karabasaka, katika jina la Yesu. Hapo hapo barabasa karabasa, moja baada ya mwingine. Shibakatarabasa shirabasa sheterebosa, katika jina la Yesu. Mungu wa neema, Mungu wa uweza, ninasimama mbele zako nikimtambulisha mwanangu huyu kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, ninafuta kila taarifa, ninafuta kila taarifa, ninafuta kila giza, naondoa ugumu wote. Na sasa Mungu, naweka kibali ndani yake na nuru yako ikaangaze kwake. Aka Bwana, 2025 ndoa yake inakwenda kufungwa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Nasikia na sauti yake.
Katika jina la Yesu ninatambua mtumishi wako Bwana akakupe kilicho chako kwa jina la Yesu. Karabasakara Baba, Bwana akakupe mume wako kutoka kwake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana ameseke na kumpaka mafuta na hakuna wa kuyaondoa kwa jina la Yesu. Pokea yakatarabasa shitarabasa, nimekupaka mafuta na Wewe niliyokuombea hapo, umepanda hapo, naomba usimame hapa ulipo katika jina la Yesu. Shira masante rereko. Inua mikono yako juu namna hii katika jina la Yesu. Kwa kuwa umekanyaga madhabahu ya Bwana, madhabahu yenye mamlaka, na kuombewa maombi ya kimamlaka na kikuhani, ninakutamkia ndoa takatifu katika maisha yako, na Bwana akalithibitishe neno hili, usiwe unabii, bali iwe ni neno la sasa linalotimia katika jina la Yesu. Ninakupa neema na kibali cha kutembea katika agano la Bwana ili uone ushindi huo ukithibitika. Bwana akufunge kamba zake na nira yake ikushikilie ili uweze kuona Mungu akifanya pamoja na wewe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninakutamkia baraka hizo. Bwana akakupe familia yako, na wote semeni amen. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako. Shira masakababa. Wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, yamkini uko hapo umetafuta sana Mungu akutokee kwa ajili ya ndoa yako. Wewe ni binti, wewe ni kijana wa kiume, umemwomba Mungu kwa muda mrefu ili Mungu akutendee na haujaona mambo hayo yakitokea. Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya kusimama na mabinti wote wanaomlilia Bwana na wanaomwomba Mungu kwa ajili ya kuingia kwenye familia za baraka. Ninakutamkia ukapokee familia yako katika jina la Yesu. Bwana aondoe kila aina ya mikwamo na vikwazo na vita ambayo shetani ameiamuru ishikilie maisha yako. Na kama majina yako yalichukuliwa yakaandikwa yakapelekwa makaburini, wakatoa sadaka wakanuiza ili usiolewe, na tangua maagano yao yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kila anayenisikia apokee na kusema amina. Bwana awabariki sana, asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba unisikilize binti Sayuni, naomba unisikilize. Live the holy life if you want God to manifest what is released to your life. Live the Christianity life. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hapo ndipo utaona matokeo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. God bless you. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumia almost dakika 40 mpaka 45 kufanya maombezi haya. Hebu nikuombe. I wonder leo sijatoka na bahasha yangu, naomba mniletee bahasha. Nikuombe sasa. It is a very.